Baada ya kuwa umeanza biashara, jambo la muhimu sana ambalo unatakiwa kulifanya ni kujipa muda, kwa sababu katika kila biashara unahitaji muda. Lakini kikubwa nachotaka niongelee hapa, unatakiwa uwe na ratiba ambayo itakuongoza, kwa sababu ratiba ndo kama bosi wako. Kwa hiyo unapokuwa umeanza biashara, lazima useti ratiba ambayo itakuwa ni kama commitment yako. Unataka ujifunze kwa muda gani kila siku, unataka pia uwekeze muda gani wa kufanya biashara kila siku. Hicho ni kitu cha muhimu. Kujisajili tu kuanza biashara sio issue, hicho ni kitu cha kawaida ambacho mtu yote anaweza akafanya, lakini kwenye kujifunza na kufanyia kazi ndio jambo la msingi ambalo wewe unatakiwa ulipambanie. Sasa hapo ni lazima useti muda, useti na ratiba, utakuwa unakuja kujifunza saa ngapi. Lakini kama upo mbali, ni muda gani utautumia kujifunza kila siku? Ushauri naokupa ni kwamba hakikisha unapata at least masaa 2 kila siku ya kujifunza, aidha kama ni bidhaa, kuhusu labda kampuni au kuhusu watu, kuhusu mitandao ya kijamii, kuhusu chochote kile kinachohusu hii biashara, kila siku at least masaa 2. Ukifanya hivyo kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miezi 6 utaona mabadiliko makubwa sana, kuanzia kwenye personal development. Utaanza kuona pia kichwa chako kinabadilika, unakuwa na mawazo ambayo ni positive, lakini pia utajua vitu vingi kuhusiana na biashara, utaanza kuona pia matokeo. Kwa hiyo jitahidi, jipe muda at least wa masaa at least 2 kila siku ya kujifunza na kufanyia kazi, utaona matokeo katika biashara hii. Lakini kikubwa kabisa, jipe muda, naona jipe muda na utaona kabisa matokeo yanakuja. So asante sana.